Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama salimini. Leo nataka nizungumzie suala la mtu ambaye ana HIV lakini anataka kuingia kwenye mahusiano au yuko kwenye mahusiano na amegundua kwamba ana HIV. Lakini hasa hasa ni bezi kwa yule mtu ambaye tayari ana HIV na anataka kuingia kwenye mahusiano mapya. Faida zake za kumwambia mpenzi wake mpya au mwenza wake mpya kwamba ana HIV. Namba moja ni kudumisha uaminifu katika mahusiano. Namba mbili ni kumlinda mpenzi wake mpya katika afya yake. Namba tatu ni kusapoti matibabu yaliyopo kwamba dawa zinafanya kazi. Namba nne ni kupunguza usiri na hasira. Namba tano ni kupanga maisha ya baadaye wakiwa pamoja. Namba sita, kujenga mahusiano imara. Sasa nitaanza kuelezea moja baada ya lingine. Namba moja, kudumisha uaminifu katika mahusiano. Yaani unapomweleza mpenzi wako kwamba wewe una VVU, una maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, yaani HIV kwa kitaalamu, unadumisha uaminifu, yaani yule mtu atakuamini moja kwa moja. Usiogope kukataliwa, wewe mweleze tu, na ni vizuri umweleze huyu mtu kabla hamjaingia katika mahusiano, yani ndani kabisa mahusiano. Nafikiri mmenielewa kwa watu wazima, mmeshaingia ndani kabisa na mahusiano yameshaanza kuwa imara, yameanza kukomaa, yameanza kukolea, ndipo unamueleza. Hapana, mweleze mapema wakati mahusiano bado ni mapya na bado ni mapema, ndo kwanza mmeanza, ili aamue anakupenda aendelee na wewe au aachane na wewe bado mapema kabisa, kabla hata wewe hujaingia in deep kwenye mahusiano, kwa sababu utakapoacha kumwambia ujue hutakaa umwambie. Ndo hapo mwanzo wa mtu kunywa dawa umejificha, kwa sababu hutaki uonekane unakunywa dawa na hutaki mtu akujue kwamba unakunywa dawa na hutaki ajue kwamba uko kwenye mahusiano na una VVU. Namba mbili, kulinda afya ya mpenzi wako mpya. Yaani unapomweleza mpenzi wako mpya unalinda afya yake. Kwa namna gani? Pengine wewe ndo kwanza umegundulika na umeanza kunywa dawa, haujafika kwenye zile siku 90, unaona virusi vikaacha kuonekana kwenye damu. Kwa hiyo unapomweleza unamchukua tahadhari na yeye anachukua tahadhari ya protection ili usije ukamwambukiza. Kwa hiyo tayari unakuwa umelinda afya yake. Namba tatu, unasapoti tiba au dawa kwamba zinafanya kazi, kwa sababu unatumia dawa. Kwa hiyo hata utakapomweleza, mweleze, mwambie kabisa, mimi ninatumia dawa, na kama virusi vyako tayari havionekani kwenye damu, mwambie kwamba natumia dawa na dawa zinafanya kazi vizuri mwilini na siwezi nikakuambukiza, virusi havionekani kwenye damu yangu, vimefubaa kabisa, na kutokuonekana kwenye damu ina maana kwamba siwezi kuambukiza mtu, ili aelewe. Unaona? Kwa hiyo inabidi na dawa pia, mfumo wa matibabu unaotumia na dawa unazozitumia inabidi uwe umesha elewa. CD4 viral load, inabidi hivi vitu uwe umeshavielewa ili unapomweleza uwe tayari, atakapokuuliza maswali uwe tayari kujibu maswali atakayokuuliza. Namba nne ni kupunguza usiri na hasira. Unapunguza ule usiri na hasira kwa sababu kama utakuwa hukumwambia utaishi maisha ya wasiwasi, unaona. Lakini ukimwambia ule usiri unakuwa haupo tena, huwezi kumficha, unakuwa uko wazi, unakuwa umejimwaga, unaona.
Yaani ile hofu, ule wasiwasi inakuwa imetoweka kabisa, haipo. Unaona? Alafu kupanga maisha ya baadaye kwa pamoja, kwa sababu pengine mnategemea muingie kwenye mahusiano na mjenge mahusiano ambayo yatakuwa ni mazuri, naona sio ya haya ya kupitapita tu nenda rudi. Mnajenga mahusiano ambayo baadaye mnategemea muwe na familia. Kwa hiyo mnapanga mipango yenu wote kwa pamoja. Mtataka kuoana, mnapanga mipango kwa pamoja. Mtataka kupata watoto, mnapanga mipango pamoja, mnakubaliana. Hata kipindi cha kupata watoto mnakubaliana, mnapata ushauri wa madaktari, wanawaelekeza mfanye njia gani, mtumie njia gani ili mpate watoto. Naona. Alafu kupanga maisha ya baadaye kwa pamoja ndio hii nimezungumzia, kujenga mahusiano imara. Unapomweleza mtu wako kwamba unaishi na VVU, unajenga mahusiano imara kwa sababu anakuamini. Utajenga msingi wa uaminifu kwa huyu mtu, atakuamini. Kwa hiyo mahusiano yenu yatakuwa ni mahusiano ambayo ni mazuri na yatakuwa ni mahusiano ambayo yako imara. Na usiogope kwamba huyu mtu atakwenda kuwatangazia watu. Hapana. Kwa hiyo hilo ndo nilitaka nije nilizungumzie leo, nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu, naomba mlike video hii, naomba mkomenti kwenye video hii, na ninawaomba msubscribe. Kwa wale ambao hamjasubscribe kwenye channel yangu, naomba msubscribe na naomba mshare video hii ili mtu mwingine iweze kumsaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.